Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Apostle Mwakimwile, niko live na leo nitakuwa na somo linalosema kumsikia Mungu ni rahisi, ila kumwelewa sio kazi rahisi. Na ndio maana katika kitabu cha Torati ile 28 imeandikwa, utakapoisikia sauti ya Mungu kwa bidii. Kumbe kuna kumsikia Mungu, lakini kuna kumsikia kwa bidii. Kitu gani huwa kinazuia bidii? Mungu anapoanza kuongea na wewe, kuna haraka isiyo na haraka huwa inakuja kujifanya umeshaelewa kwa haraka. Na ndio maana mara nyingi sana mambo mengi ambayo unamsikia Mungu hayatokei kwa kiwango ambacho ulitarajia, kwa sababu kuna haraka inayoingia kukuonyesha ni kama umeelewa kwa haraka. Lakini nataka leo nikufundishe kitu cha muhimu sana. Unaposikiliza sauti ya Mungu lazima usikie kwa bidii, usiwe na haraka, kwa sababu unaposikia sauti ya Mungu kuna haraka isiyo na haraka huwa inakuja, na kwa kadri unavyokuwa umesikia na ukaendelea kuigusa ile sauti, ukaendelea kuisikia, utagundua kuna vitu vinaanza kutanuka na kuongezeka. Na ndio maana katika ile Mathayo unaona Bwana Yesu anazungumzia, kabla hajazungumza ile sentensi ya chini ambayo watu wengi wanaikosea, wanaifafanua kwa njia ya matoleo, lakini Yesu hajamaanisha hivyo. Yesu anaanza kwa kusema, angalieni msikiavyo. Kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Aliye nacho ataongezewa, asiye nacho atanyang'anywa hata kile alichokuwa nacho. Pointi imeanza hivi: angalia jinsi msikiavyo. Anaongelea kusikia au kumsikia Mungu. Kipimo utakachokuwa umekitoa kumsikia Mungu ndicho kipimo kitakachokuwa na uwezo wa kutembea na Mungu kwenye maisha yako.